Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye umepata neema ya kuangalia kipindi chetu cha darasa la neno la Mungu. Ninaitwa Pastor Heneriko Egbert. Naomba tujifunze somo ambalo lina kichwa kinaitwa Yesu kama mwanakondoo wa Mungu. Mistari yetu ya msingi ipo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 29. Mstari wa 29 anasema, siku ya pili amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tena mstari wa 36 anasema, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Hayo ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza Yohana akiwa na wanafunzi wake baada ya kumuona Yesu anakuja. Wakati watu wengine wakimtazama Yesu kama mwanadamu wa kawaida, yeye Yohana alifunuliwa kwamba huyu ni mwanakondoo wa Mungu na ni mwanakondoo ambaye anakuja kuichukua dhambi ya ulimwengu. Wakati kila mmoja akimuona Yesu kwa namna tofauti tofauti, au wengine wakimuona katika hali za kawaida, yeye Yohana alishaonyesha kwamba huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni mwanakondoo wa Mungu. Kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakizungumzia kumuhusu mwanakondoo ni hiki. Kila mmoja anaweza kugundua kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu. Alichokifanya Adamu, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, utagundua kwamba Adamu aliingiza dhambi ulimwenguni. Yaani aliingiza dhambi kwa kusababisha mwanadamu ajue mema na mabaya, jambo ambalo Mungu hakutaka hiyo jambo lijulikane kwa mwanadamu. Kwa hiyo kosa la Adamu lilikuwa ni kuingiza jambo baya kwenye akili za mwanadamu. Mungu wakati anamuumba Adamu akumfanya ajue mambo mabaya, lakini alimfanya ajue mambo mema tu zaidi. Lakini kitendo cha Adamu kukataa lile agizo la Mungu alilomwagiza kwamba usile huu mti wa matunda ambao upo katikati ya bustani, alikuwa anataka mwanadamu asijue mambo mabaya. Cha ajabu ni kwamba Mungu alichomwambia Adamu, alimwambia kwamba kama utakula huu mti utakufa. Akumwambia kwa nini anamzuia, japokuwa shetani alijua kwa nini Mungu anamzuia. Ndio maana shetani alipokuja kumdanganya mwanamke alimwambia, ukila huu mti Mungu anajua ukila wewe utafumbuliwa macho na utajua mema na mabaya. Kwa hiyo ule tu wala hautakufa. Kwa hiyo alipokuwa ndipo hapo mambo mema na mabaya yakaingia ndani ya mwanadamu. Na mambo mabaya ndiyo tunaita dhambi. Kitu ambacho Biblia haijaweka wazi ni kwamba je, baada ya Adamu kuingiza dhambi ulimwenguni, yani kufungua akili yake juu mema na mabaya, je, aliendelea kufanya mabaya yeye au alifanya mema? Hatuwezi kujua jambo hilo kwa sababu halijaonyeshwa katika Biblia. Lakini kinachoendelea kuonekana ni kwamba katikati ya watoto ambao aliwazaa Adamu yalionekana mema na mabaya. Wakati Adamu amemzaa Kaini na Habili, tunamuona Kaini anamuua ndugu yake baada ya kumuonea wivu. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba tayari alionekana Habili anakuwa mtu kama mwenye mema, lakini Kaini anaonekana kama mtu mwenye mabaya, ambayo ni hayo ambayo aliyaruhusu yaingie. Kinachoweza kuendelea ni kwamba baada ya Kaini kumuua ndugu yake, alipoondoka kukaa sehemu, baada ya kuoa mwanamke yeye Kaini anazaa watoto. Mmoja wapo watoto wake alikuwa anaitwa Lameki. Lameki naye tunamuona anaenda anaoa wake wawili. Baadaye anasema kwenye Mwanzo sura ya 6 pale kwamba amemuua mtu na yeye. Kwa tunaona mambo mabaya ambayo aliyafungulia Adamu yaingie yanaendelea kutenda kazi. Mambo haya yaliendelea, au watu waliendelea kuzaa, Kaini naye alizaa na Adamu aliendelea kuzaa. Kwa hiyo watu wakawa wanazidi kuongezeka duniani. Nini kilichotokea sasa? Baada ya watu kuongezeka duniani, tunaona ilifika wakati Mungu akaona mambo mabaya yamekuwa mengi. Kwa walipokuwa wanazidi kuzaa, wanazaa, wanazaa, wanaongezeka. Yale mabaya ambayo ameyaruhusu mwanadamu yaingie, ambayo ndio hayo mabaya tunayaita dhambi, na ndio hayo yaliyokuwa yanamkasirisha Mungu, ambayo alikuwa hataki mwanadamu hayajue. Yaani hizo ndizo dhambi. Mungu akaamua hawaue wanadamu wote. Mmoja tu ndo alisalia tu Nuhu tu na ndugu zake. Kitu ambacho tunakiona ni kwamba kabla ya Nuhu kuna mtu mmoja tu alionekana amefanya mambo mazuri sana na Mungu alimchukua.
Alikuwa anaitwa Enoko. Kwa mambo mabaya yaliendelea kutenda kazi. Mambo mabaya yaliendelea kutenda kazi ndani ya mwanadamu. Japokuwa mwanadamu pia alikuwa na mambo mema, ila Mungu alikuwa hataki awe na mabaya. Baada ya Mungu kuteketeza wale watu kwenye gharika ya maji, Mungu anambakiza Nuhu. Nuhu anaendelea, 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 naye anazaa na watoto wake wanazaa, wanazaa, wanazaa. Lakini katika kuzaa kule kuna watu bado wanaendelea kufanya mabaya na walikuwa wamemwacha Mungu, wanaendelea kuabudu miungu mingine. Nini kinachotokea? Mungu anaamua katikati ya uzao wa Nuhu kwa mtoto wake Shem anakuja kuzaliwa Ibrahim, au alikuwa anaitwa Abraham. Mungu anaamua kumchukua Abraham basi amwabudu yeye, kwa sababu watu wengine wote walikuwa wanaonekana ni wabaya na wanaabudu miungu. Wakati Mungu anamchukua Ibrahim, aliondoka na Lutu. Maeneo waliofika wakakaa, baada ya vitu kuwa vingi wakawa wamegawanyika. Maeneo aliyoenda Lutu yanaonekana na watu pia wanaotenda mambo mabaya yale aliyoyaingiza Adamu. Nini kilichotokea? Ule mji ambao ulionekana unafanya mabaya zaidi ulikuwa unaitwa Sodoma na Gomora. Mungu bado yale mabaya ambayo aliyaingiza Adamu na ambayo hakutaka yaingie, yaliendelea kumuumiza moyo. Mungu akasema dhambi zao zimefika mbele zangu. Mungu tunaona anateketeza ule mji kwa kiberiti. Ukisoma Mwanzo utaona mambo kama hayo. Kitabu cha Mwanzo kwenye sura ya 11. Kwa unachoweza kugundua ni nini? Ni kwamba yale mambo mabaya yanaendelea kutafuna dunia ambayo aliingiza Adamu. Kwa wanadamu wengi wakajikuta wanachanganya mema na mabaya, na mabaya ndio Mungu alikuwa hataki. Lakini tunachokiona ni kwamba Ibrahim baada ya kuchukuliwa na Mungu, Mungu alisema ataweka agano na yeye na uzao wake utakuwa kama mchanga wa bahari. Sasa Ibrahimu anamzaa Isaka kwa Sara. Baadaye Isaka anakuwa baada ya mama yake kufa ambaye alikuwa Sara, Ibrahimu anaoa mke mwingine. Baada ya kumuoa mke mwingine anazaa watoto wengi. Kwa hiyo watu wanaendelea kuzaa kwenye uzao wa Ibrahimu ambao Mungu amesema atamfanya kuwa taifa kubwa na atampa nchi ya Kanaani. Isaka anakuja kumzaa Yakobo. Katikati ya Yakobo, Yakobo anakuja kubarikiwa na Mungu kwa ile ahadi ambayo alimwapia babu yake. Babu yake ambaye ndiye Ibrahimu, na Ibrahimu alikuja kumzaa Isaka, na Isaka ndiye akaja kumzaa Yakobo. Mungu anapoweka agano na Yakobo alimwambia uzao wake, na uzao wake unakuja kuonekana kwa Isaka na kwa Yakobo. Yakobo anapoitwa Israeli anazaa watoto 12. Tunakumbuka hii story ya kwamba Yusufu alitangulia kwenda Misri na ndiko Mungu alikuwa ameandaa watu waende. Baada ya Yusufu kutangulia Misri, njaa ilipopiga huku wakahama wote, wakaenda mpaka Misri. Wakazaliana kule, wakazaliana wengi, lakini wakati wanazidi kuongezeka ndani ya miaka 400 Mungu akaamua kwenda kuwachukua. Ndipo Mungu anamtuma Musa. Sasa turudi kwenye somo letu. Wakati hao watu wanarudi, bado nao walikuwa wanaendelea kufanya mabaya, japokuwa watu wengine wa mataifa walikuwa wameachwa. Mungu hakuwa na shida nao. Watu walipokuwa wanaendelea kufanya mabaya, alishasema hatateketeza tena. Sasa nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba wakati hao watu wanarudi, Mungu aliamua kuweka agano na wao. Aliamua kuweka agano na wao. Tutasoma kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 24. Kutoka sura ya 24 tutasoma mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Mungu akaamua kufanya agano na Musa na wana wa Israeli kwamba yeye atatembea na wao. Kilichokuja kufanyika nini? Wakati Musa anaenda anafanya ile agano na Mungu, alitumia damu. Alitumia damu ambayo alipokuwa akisema ile damu ilikuwa inanyunyiziwa kwa watu na inanyunyiziwa kwa madhabahu. Inanyunyiziwa kwa watu na inanyunyiziwa kwa madhabahu. Wakati wana wa Israeli hao ambao walikuwa wanatembea na Mungu, ilifika wakati walipokuwa wanataka kufanya utakaso kwa kitu, walikuwa wanatumia damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi na damu ya kondoo.
Sasa hayo mambo yaliendelea kwa ajili ya utakaso na kwa ajili ya kuweka agano. Si hivyo tu, kwa ajili ya kutakasa watu na kutakasa makuhani. Kwa hiyo ili ufanyike utakaso wa namna yoyote ile, aidha ni kutakasa kitu chochote au ni kumtakasa kuhani au ni kutakasa watu, ilibidi itumike damu ya mbuzi na ya kondoo kwa ajili tu ya kuondoa dhambi. Hilo ndio jambo la msingi ambalo damu ilikuwa inatumika kufanya, na wanyama walikuwa wanachinjwa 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 kwa kadri wanavyoagizwa bila kuangalia wanachinjwa wangapi. Kwa hiyo tunachokiona katika maandiko hayo ni kwamba damu ya kondoo na ng'ombe na mbuzi ilitumika kwa ajili tu ya kuweka agano, kutakasa watu. Maandiko ni mengi. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 14 utaona anachinjwa ng'ombe na mbuzi kwa ajili tu ya kutakasa wana wa Israeli na kutakasa madhabahu. Anachukua yule ng'ombe, yule kuhani anaenda anaweka mkono juu yake, akishachinjwa ile damu inamwagwa kwenye madhabahu, inakuwa imefanya utakaso wa lile eneo. Hayo mambo yaliendelea muda mrefu sana. Sasa Mungu aliona kwamba hili jambo haliwezi likaendelea kwa namna hiyo, akaamua amlete Yesu Kristo. Mungu anapomleta Yesu Kristo alikuwa anamleta kama kondoo. Ndio maana nimekwambia watu wengine walikuwa wanamuona Yesu kama mtu wa kawaida, lakini alikuwa amekuja kama kondoo. Ndio maana Yohana anasema kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa tusome kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 8. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8. Tuangalie ni kitu gani kilichokuwa kinafanyika nyakati hizo na kitu gani kilikwama. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 10. Anasema hivi, Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 10. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba kwa njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndio mfano wa wakati huo uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa maana kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo. Kinachoonekana hapo ni nini? Ni kwamba hizi yaliyokuwa yanafanyika mwanzoni, haya mambo ya kuku, ng'ombe na mbuzi yalikuwa tu ni kivuli, yalikuwa tu ni kivuli cha yale mambo, lakini Biblia inasema kwamba hayakuweza kumkamilisha mtakatifu. Anasema ambayo ndiyo mfano wa wakati huu. Yale yalikuwa ni mambo ya zamani, wakati huo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu anayeabudu. Vile vilikuwa ni vitu ambavyo haviwezi kumkamilisha mtu anayeabudu na havikuweza kabisa kuondoa dhambi. Sadaka za ng'ombe na mbuzi hazikuweza kabisa kuondoa dhambi za mwanadamu, hazikuweza kumkamilisha mtu aweze kumwabudu Mungu, kwa sababu nimekwisha kuambia kwamba damu zamani Kutoka 24:6 hadi 8 ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuweka agano, lakini ukisoma Kutoka 29:14 hadi 24 inaonekana damu ilikuwa inatumika kutakasa makuhani. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 19. Kutoka sura ya 24, Kutoka sura ya 24 19 hadi 21, 19 mpaka 21, 24 19 hadi 9 hadi 21, 9 hadi 21. Anasema ndipo akakwea juu Musa na Haruni, wakamwomba Mungu wa Israeli, chini ya miguu yao palikuwa kama sakafu. Anasema mstari wa ni Kutoka sura ya 29 mstari wa 19. Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba Wakati Haruni anaenda kufanywa kuwa kuhani, Mungu aliagiza achukuliwe ng'ombe na mbuzi wawekwe, wachinjwe, na ile damu atapakwa Haruni na watu wake. Atapakwa Haruni na watu wake, kisha na watoto wake. Kisha baada ya kupakwa wataenda kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa ajili ya hawa watu. Ili wawe watakatifu kwa ajili ya Mungu, ilitakiwa watakaswe kwa kutumia damu. Wanapotakaswa kwa kutumia damu, wanaenda kufanyika makuhani ili waende kumtumikia Mungu. Sasa tuanze kufikiria zaidi kwa nini Mungu aliamua kumleta Yesu. Kwa nini Mungu aliamua kumleta Yesu? Mungu anamleta Yesu Kristo kwa ajili ya mambo makuu matatu. Yesu Kristo anakuja kama kondoo kwa ajili ya mambo makuu mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumwaga damu ya agano. Amwage damu ili aweke agano. Anamwaga damu yake pale msalabani ili aweke agano. Mathayo sura 26 mstari wa 28. Yesu anasema haya maneno. Yesu anasema haya maneno. Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, wakati Mungu anamleta Yesu Kristo, alikuwa amekusudia amwage damu yake ili aanzishe agano jipya. Ndio maana Yesu Kristo tunamuita mjumbe wa agano jipya. Kitu kikubwa ambacho unaweza ukagundua kuhusu damu ni hivi: watu wale ambao wanaendaga kwa waganga wa kienyeji, wanafanyaga uchawi, wanaweza kujua kitu kinachokisema. Wale watu huwa wanahitaji sana damu. Utasikia damu ya kuku, damu ya mbuzi, kwa zingine hata damu ya mtu. Nini? Kwa nini wanapenda kutumia damu? Shetani siku zote huwa anatumia vitu ambavyo anatumia Mungu, kwa sababu naye amebeba nguvu ya uungu fulani kwa watu wake. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba unapokuwa umemtoa yule ng'ombe au mbuzi, damu yake ile inaenda kuweka agano lako na nguvu zile za giza. Damu yako ile ya kuku au ya ng'ombe au ya mbuzi inaenda kuweka agano kati yako wewe na hiyo madhabahu ya shetani ambayo unaenda kuitolea. Kitu ambacho hakiwezi kufanyika ni kwamba huwezi ukatoa ile damu mara moja. Utajikuta unatoa mara kwa mara, kwa sababu ile madhabahu inahitaji siku zote. Na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika na wana wa Israeli kipindi kile. Sasa Mungu anapomtoa Yesu Kristo amwage damu, Yesu Kristo alikuwa ni kondoo wa Mungu ambaye alitakiwa achinjwe, aanzishe agano jipya. Kwa hiyo hakuna agano ambalo lingeweza kufanyika bila kumwaga damu. Kwa Kristo ilibidi aje, akubali kusulubiwa msalabani, amwage damu yake, aweke agano ambalo linaanza, tofauti na agano ambalo liliweka Musa kwenye kipindi cha sheria. Kitu cha pili ambacho Yesu Kristo alikuwa kilimleta ilikuwa kumwaga damu ili kutakasa watu wawe watakatifu. Tutasoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari wa 24. Waebrania sura ya 9 mstari wa 24. Waebrania sura ya 9 mstari wa 24 tutasoma pamoja. Anasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitengue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Kwa hiyo nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba Yesu Kristo ametolewa ili achinjwe, amwage damu yake, aweze kutengua dhambi, na ametolewa mara moja. Kipindi kile kuhani alikuwa anatoa mara nyingi, anaweza kutoa kila mwaka, anaweza kutoa kila mwezi, ili kwa ajili ya kufunika zile dhambi. Lakini Yesu Kristo ametolewa mara moja ili aingie patakatifu, atutakase sisi tuweze kupaingia patakatifu pa patakatifu.
Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, kwamba Yesu Kristo anaingia ili atutakase sisi. Tusome kidogo na kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 9 hadi 12. 9 hadi 12. Anasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, toka hapo akingojea hadi adui zake waweke chini. Sasa Yesu Kristo yeye anasema aliamua kuja, anasema naondoa la kwanza ili niweke la pili. Anaondoa agano la kwanza ili aweke la pili, na akaamua kujitoa mara moja, kwa sababu zile dhabihu za kwanza ambazo kuhani alikuwa anatoa kila siku zilikuwa haziwezi kabisa kuondoa dhambi, lakini yeye anapojitoa anajitoa na kuondoa dhambi kabisa. Kwa nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba alipokuja pale alitakiwa atake astake, na hiki ndicho kilimfanya Yesu aweze kuvumilia pale msalabani. Kilichokuwa alitakiwa atake astake, lazima ajitoe. Lazima ajitoe ili aweze kuweka hili agano ambalo litakuja kuleta utakaso kwa watu waweze kupaingia patakatifu. Tusome kidogo mstari wa 18. Tuanzie mstari wa 19. Anasema Warumi, Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Jamani, kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba mwili wa Yesu Kristo ulipotolewa, pale mwanzoni kwambia Kristo hakuwa katika roho, akuja kama mtu alivyokuwa anamfikiria. Yeye alikuja kama kondoo ili achinjwe. Anasema ni njia ambayo ni mpya. Sasa sisi baada ya kumpokea Kristo tunakuwa na uwezo wa kupaingia patakatifu. Naweza nikakupa mfano mmoja kwamba damu ya Yesu inachokifanya ni nini? Damu ya Yesu inapokwisha kumtakasa mtu, inamfanya yule mtu awe na utakaso wa kuweza kupaingia patakatifu. Ndio maana tunasema watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama wanafanyika kuwa watoto wa Mungu, nini kinatokea? Ni sawa sawa na kwenye maeneo ya ufalme. Maeneo ya ufalme hakuna mtu anaweza ingia ovyo ovyo, lakini mtoto wa mfalme anaweza akaingia mahali popote bila vikwazo vyovyote. Mtu wa kawaida akitaka kuingia kumuona mfalme, inamlazimu wakati mwingine aombe ruhusa ambayo anaweza akakubaliwa au anaweza akakataliwa. Lakini mtoto wa mfalme anaweza akaingia akazungumza na baba yake na akarudi. Kwa Yesu Kristo aliamua kutufanya sisi, alikuja kujitoa yeye mwenyewe, alikuja kama mwanakondoo wa Mungu ili achinjwe na damu yake iweze kutakasa na kutufanya sisi tuingie patakatifu, tuweze kuingia patakatifu. Anasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ambayo alituanzishia yeye, njia ambayo ni mpya, njia ambayo ni hai, ambayo inapita katika pazia, na pazia lenyewe ni mwili wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kila mmoja akigundue. Tunapokuwa tunamsema kwamba Yesu Kristo, tunamsifu Yesu Kristo, tunamsifu Yesu Kristo kwa sababu ya hii kazi ambayo alikuja kuifanya ili kila mmoja anayeingia katika imani hii aweze kutakaswa na aweze kupaingia patakatifu. Kwa Mungu wakati Yesu anakuja, alikuja kwa ajili tu ya vitu kama hivyo ambavyo vyote hivyo vilihitaji damu. Nani angeweza? Nimeshakwambia kwamba mwanzoni wana wa Israeli walikuwa wanatakaswa kabla kuhani hajaingia patakatifu. Kwanza yeye mwenyewe anatoa sadaka ya damu ya ng'ombe au mbuzi kwa ajili yake mwenyewe, na kisha anatoa sadaka kwa ajili ya watu ambao wanaenda kuingia. Kwa Yesu Kristo alikuja kutoa hiyo damu ili sisi ambao tutampokea yeye tuweze kupaingia pale patakatifu. Ni kitu ambacho kama ukielewa inaweza ikawa na faida kubwa sana kwako.
wakati unapoendelea kumwabudu Mungu. Kwa hiyo damu zile zisingeweza kutendeka. Ndio maana sasa hivi tunaona hamna toleo tena, hamna sadaka tena kwa ajili ya dhambi, hamna sadaka tena ya kuchinja ng'ombe kwa ajili ya kitu chochote. Sasa ukisikia mtu anakwambia unatakiwa uchinje ng'ombe wako ili upate ukombozi, huyo mtu ni msanii tu. Huyo mtu ni msanii tu, kwa sababu damu ilishamwagika mara moja na Yesu alijitoa mara moja ili hiyo kazi iendelee milele. Hawezi kuwa anakufa kila siku, hawezi kuwa anatoa kila siku kama alivyokuwa anafanya makuhani. Kitu cha tatu ambacho kilifanya Yesu Kristo atoe damu. Nimekuambia kwamba Yesu Kristo atake asitake alitakiwa asulubiwe, na kama singesulubiwa hakuna kitu ambacho kingekuwa kimetendeka. Ayamkini fikiria kama Yesu angepigwa risasi. Yesu kama angepigwa risasi bado au angenyongwa, ni jambo ambalo lisingeweza kuwezekana, kwa sababu kilichokuwa kinahitajika ni damu ili iweke agano. Kitu cha tatu, baada ya kumwaga ile damu ilikuwa inahitajika ili kutufanya makuhani. Na hiyo kazi Yesu alikamilisha. Alikuwa anafanya hiyo kazi ili atufanye makuhani. Tuangalie kwenye kitabu cha Ufunuo nini kinaongelewa kuhusu Yesu aliwezaje kutufanya makuhani. Ufunuo sura ya kwanza, tusome mstari wa 5. Sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Anasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa falme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yetu. Naomba nirudie mstari wa 6. Na mstari wa 5 anasema, Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa ufalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Kwa hiyo kwa damu yake Yesu anapotutakasa, anatufanya sisi tuwe makuhani, tuonekane tunakuwa makuhani kwa Mungu kwa sababu ya utakaso wa damu yake. Tusome tena Ufunuo sura ya 5, 5 9 hadi 12. 5 9 hadi 12. Maandiko yanasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa sisi tukiwa huku duniani, baada ya kumpokea Yesu Kristo, ile damu ya Yesu inakuwa imetutakasa na tunakuwa na uwezo wa kuwa makuhani wa Mungu. Kwa mara nyingine nimekwambia kwamba tunapotakaswa kuwa watakatifu, tunaingia patakatifu, tunakuwa na ujasiri wa kuingia na kutoka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo, na pazia ni mwili wake na kwa damu yake iliyotakaswa. Sasa tunapofanyika makuhani kwa damu ya Yesu, na maana tunafanyika kuwa watumishi wa Mungu, tunafanyika kwamba sisi tunaweza kuzungumza na Mungu, tunafanyika kwamba sisi tunaweza kutumika na Mungu. Mtu ambaye tayari ametakaswa na damu ya Yesu inakuwa ni tayari yule ni mtu ambaye anaweza akasimama mbele za Mungu akazungumza kitu. Kwa hiyo Yohana alipoangalia katika roho siku ile alisema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alichokiona kuhusu Yesu muda ule ule wakati anamwangalia Yesu, alishamuona Yesu akiwa amekamatwa, alishamuona Yesu akiwa anasulubiwa, alishamuona Yesu akiwa anateseka, alishamuona Yesu akiwa anamwaga damu. Ukiwaza zaidi kuhusu Yohana, siku nyingine tutajifunza kuhusu Yohana. Tunachoweza kusema ni kwamba Yohana alikuja kwa ajili ya kumtangulia Kristo. Kwa alikuwa anajua kinachomleta Kristo ni nini. Kwa sisi Yesu tunamuona katika hali za kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alitaka akamilishe vitu hivi vitatu kupitia damu takatifu ya Yesu Kristo, kwa sababu zile damu za ng'ombe na mbuzi zisingeweza kabisa kututakasa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho nahitaji ugundue ni nini? Haya mambo matatu ambayo nimekuambia kwamba Yesu alitakiwa amwage damu na alimwaga hiyo damu kwa ajili ya kuweka agano jipya ambalo sisi tutaliingia tutakaomfuata. Lakini alimwaga hiyo damu ili sisi tutakaoingia kwenye hilo agano jipya tutakaswe kwa hiyo damu, tuwe watakatifu mbele za Mungu, tuwe na uwezo wa kupaingia patakatifu. Lakini pia alimwaga hiyo damu ili utakase sisi tuwe makuhani, tuweze kumtumikia Mungu na tuweze kuwasiliana na Mungu na tuweze kuzungumza na Mungu. Hayo ndio mambo yalimfanya Yesu avumilie. Hata siku hiyo anaomba anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini Yote yalimfanya avumilie ili aweze kufanikisha shughuli hii ambayo ndio inayotuweza kutufanya sisi tukaenda mbinguni. Sasa nisikilize kwa umakini unielewe. Kama kuna mtu anaweza kukuonyesha kwamba unaweza kwenda mbinguni bila Yesu, ni mtu ambaye anakudanganya. Kwa sababu mbinguni ni mahali patakatifu. Na kama ni mahali patakatifu, tunaangalia patakatifu tu pa duniani palikuwa panaingia baada ya mtu kutakaswa kwa damu. Sasa kama mbinguni patakatifu na ndipo Mungu anakaa, na anayetakiwa kuingia kwenye ile mbingu ni mtu mtakatifu na mkamilifu, na anatakiwa akamilishwe na damu, na Mungu aliamua kutoa hiyo damu. Sasa kama wewe unafikiri kwamba unaweza ukaingia mbinguni kwa sababu ya jambo lolote zuri ambalo unalifanya, naomba nikwambie jambo moja. Baada ya damu kufungua mlango wa kujua mema na mabaya, kila mwanadamu amebeba mema na mabaya. Naomba unielewe vizuri. Kila mwanadamu anapoishi kuna mema, anaweza akawa na mema 2000 na bado ana mabaya 1000. Sasa haya mabaya ndio peke yake anaweza akamzuia asiende. Lakini sio hivyo tu, anaweza akawa na mema 10,000 akawa na mabaya matatu. Haya mabaya yanaweza kumfanya asiende, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ilivyo ambayo Mungu alitoa kwa wana wa Israeli, kwa ukikosa juu ya moja umekosa juu ya yote. Sasa nini kinaweza kukufanya uingie mbinguni ambako ni patakatifu? Nimekwisha kuambia kwamba Yesu Kristo alitufanya sisi tuingie patakatifu, na tuingie tu hapa duniani, tunaingia patakatifu hapa mpaka siku zote. Kwa mtu hawezi kuingia mbinguni pasipo kumpokea Kristo, kwa sababu Kristo ndiye anaweza kumtakasa huyu mtu kwa kumuingiza kwenye agano lake. Agano lenyewe linasema yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza, alafu sisi tunafuata. Baada ya kumpokea Kristo kwa damu yake anakutakasa na kufanya uwe mtakatifu. Na baada ya hapo anakufanya wewe kuhani na unakuwa tayari sasa unaweza kwenda kukaa na Mungu mbinguni. Kwa hakuna shortcut katika jambo kama hili. Kwa nini nimesukuma kufundisha hili somo? Kwa sababu kwanza kuna mtu mmoja namuona anafikiri kwamba anaweza kaenda mbinguni kwa sababu ana mambo mengi mazuri na ana mabaya machache. Lakini pia kuna mtu mwingine anaweza kahisi kwamba anaweza enda mbinguni kwa sababu tu ya kwamba mimi namwamini Mungu na nina imani yangu. Hichi vitu unavyofanya hivyo huko sahihi kabisa. Lakini kitu kikubwa ni kipi? Mungu ameweka agano jipya ambalo linahusu watu wote. Watu wote. Na ile agano halina lengo lingine, ni agano ambalo limekusudia kuondoa dhambi. Mungu alimwambia shetani kwamba nitaweka uadui kati yako shetani, ambao umemsababisha huyu mwanamke aingize dhambi katika ulimwengu. Na huyo mwanamke uzao wake utakuponda wewe kichwa. Ina maana Yesu Kristo alipozaliwa na mwanamke alikuja kwa ajili ya kuharibu kazi za shetani, kumharibu shetani asiwezi tena kutenda kazi. Ndio maana maandiko yanasemaje? Yesu Kristo alikuja kuzaribu kazi za shetani. Kazi za shetani mojawapo ni dhambi. Kwa hiyo kama kuna mtu aone umuhimu wa kumpokea Yesu, naomba baada ya kufundisha hiki kitu aone umuhimu wa kumwamini Yesu, kwa sababu pasipo Yesu Kristo, Yesu aliwaambia Wayahudi, msiponiamini mtakufa katika dhambi zenu. Unajua Wayahudi hawakuelewa jambo hili. Msiponiamini mimi mtakufa katika dhambi zenu. Kwa nini watakufa katika dhambi zao? Kwa sababu hamna chochote kinaweza kuwatakasa zaidi ya hii damu yake. Kwa kama kuna mtu anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni damu takatifu ambayo ilikuja kuweka agano jipya, ambao watakaoliingia watatakaswa na kuwa watakatifu wa Mungu na watafanyika kuwa makuhani. Naomba nimalizie na kitabu cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Sura ya 10 mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Mbinguni ni patakatifu. Mbinguni ni patakatifu. Hata utakapokuwa unaomba, kama unataka maombi yako yafike mahali patakatifu, kinachokupa kibali, wala usije ukasimama ukajisifia kwamba jana sijafanya kosa na leo sijafanya kosa, kwa hiyo ngoja niombe leo. Hapana. Hapana, hauwezi. Hauwezi kabisa. Kama damu ya ng'ombe na mbuzi unaambiwa haikutosha kabisa, haikutosha. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 7. Nasema kwa sababu pasipo damu hapana ondoleo.
Na katika Torati vitu vyote vilisafishwa kwa damu. Kwa hiyo kama unaenda kuomba maombi ya namna yote ile, tafadhali usiende mbele za Mungu kwa ujasiri wa kwamba wewe hujafanya kosa. Ingia mbele za Mungu ukijua kwamba wewe umetakaswa na umefanya kuhani wa kuweza kuzungumza na Mungu kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Hicho tu ndicho kilimfanya Yesu aache heshima, aache utukufu, aje duniani. Hicho ndicho kilimfanya Mungu haje katika mwili. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na yeye. Hicho ndicho kilimfanya Mungu avae mwili. Mungu aliye roho alilazimika avae mwili ili ije kupatikana damu inayoweza kutakasa kabisa na kuondoa dhambi kabisa. Zile za kwanza zilikuwa zinafunika zile ng'ombe na mbuzi. Kwa kitu kikubwa ambacho nahitaji ujue, Waebrania sura ya 9 mstari wa 28 unasema hivi: kadhalika Kristo akisha kutolewa sadaka mara moja, ila azichukue dhambi za watu wengi, atarudi tena mara ya pili pasipo dhambi kwa ajili ya hao wamtazamiao wa wokovu. Damu ya Yesu ndio inaweza kukupa wokovu. Haki ya Mungu tunaipata kwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kusema mimi namwamini Yesu, lakini bado usijue unaamini nini. Unaposema unamwamini Yesu Kristo, amini kwamba mimi nimeweka imani kwenye damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Yesu huyo huyo Mnazareti ambaye alisulubiwa msalabani akamwaga damu yake, mimi naweka imani kwenye hiyo, ndio inayonikamilisha niweze kupaingia patakatifu, ndio inayonikamilisha niweze kuingia mbinguni, ndio inayonitakasa niweze kufanya kila kitu mimi na Mungu, ndio inayonipatanisha mimi na Mungu. Damu ya Yesu Kristo ndio upatanisho peke yake, kama ilivyokuwa inafanyika damu ya ng'ombe na mbuzi, lakini zile hazikutosha kabisa kuondoa dhambi. Kwa hiyo wewe ambao umepata neema ya kusikia, ninachotaka kukueleza na tutakachokuwa tunakizungumzia zaidi katika chaneli hii, tutakuwa tunazungumzia sana kwamba Yesu Kristo anatendaje kazi, Yesu Kristo anafanyaje kazi, ili ukue uweze kufikia kimo cha kutoweza kuyumbishwa na kitu chochote cha dunia. Ufikie kimo cha kuweza kujua kwamba wewe ni nani katika Yesu Kristo. Ufikie kimo cha kuweza kujua kwamba Yesu Kristo anatendaje kazi pamoja na mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo atarudi tena. Anaporudi, nataka ile neno ndio lisoma mwishoni lina maana kubwa sana. Watu wanaomtazamia Yesu kwa wokovu wako hapa hapa duniani, na ndio hao hao Yesu atarudi kwa ajili yao. Utakapokuwa umemwamini Yesu Kristo ukapokea utakaso, utakuwa bado huko hapa hapa duniani, na utapokea wokovu wa Yesu Kristo ukiwa hapa hapa duniani. Na Yesu Kristo ameahidi kwamba atarudi tena mara ya pili, ambapo hatakuja kushughulika na dhambi, bado atakuja kushughulika na wale ambao wanamsubiria yeye na wameupokea wokovu wake. Kwa hiyo natamani Yesu Kristo kabla hajafika huku au kabla hajarudi tena, huo umepata neema ya kumwamini. Kipindi kitakachofuata tutajifunza namna gani wewe unaweza ukaingia kwenye agano hili, kwa sababu Yesu Kristo ameshafanya sehemu yake ya kumwaga damu yake. Wokovu una sehemu mbili, A anafanya Mungu na B unafanya wewe. Kwa hiyo Yesu Kristo amekwisha fanya sehemu yake. Kitu ambacho tutakuja kujifunza katika kipindi kinachofuata, wewe unaingiaje kwenye hili agano ambalo linahusisha damu Yesu Kristo, ambayo inahusisha kukutakasa wewe uwe mtakatifu, ambayo inahusisha wewe kukufanya kuwa kuhani. Unaingiaje? Ili uweze kuondolewa mambo mabaya, ni lazima umwamini Yesu Kristo. Kazi ya Yesu ni hii, na kazi ya damu ya Yesu ni hii, ni kukuondoa wewe, kukuondolea yale mambo mabaya. Nimekuambia kwamba mwanadamu ana sehemu mbili. Ya kwanza ni ya kuonesha ana mambo mema, ya pili ana mambo mabaya. Na damu ya Yesu inakuja kufunika mabaya, inakuja kuondoa mabaya, inakuja kukutakasa na mambo mabaya. Kwa hiyo wewe kazi yako ni nini? Kazi yako ni kumwamini huyu Yesu Kristo au kumpokea huyu Yesu Kristo na kufanya maagizo yake, ili Yesu Kristo aondoe mabaya, wewe uonekane mkamilifu mbele za Mungu. Na baada ya hapo yeye ataanza kukufundisha kufanya mema zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kipindi kitakachofuata, ninaomba uendelee kufuatilia na usubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kujifunza vipindi ambavyo vitafuata. Kipindi kitakachofuata tutakuwa tunaongelea kwamba namna gani unaweza kuingia kwenye hili agano la huyu Yesu Kristo mwanakondoo wa Mungu aliyetolewa kumwaga damu ili aweze kutununua sisi kuwa makuhani, na watakatifu na kutuingiza kwenye agano lake. Ninakuomba ujue kitu kimoja. Unapoweka, kama ulikuwa unamwamini Kristo kwa mashaka au ulikuwa hujamwamini Yesu Kristo, amini kwamba kinachotenda kazi ni damu yake. Kinachotenda kazi ni damu yake. Naomba nikwambie siri ya mwisho. Yesu Kristo hakuja kufufua wafu. Yesu Kristo hakuja kuponya viwete. Yesu Kristo hakuja kuponya viziwi. Yesu Kristo alikuja ili amwage hii damu. Kwa hiyo hizi zote alizozifanya, hizi ishara na ajabu zote zilikuwa ni katika harakati za kwenda kuweka agano la damu ambayo itakuja kutufanya sisi kuwa watakatifu, kufanya sisi kuwa wasafi. Ndio maana anasema hii ni damu yangu itakayomwagika, damu ya agano jipya kwa ajili ya wengi wote watakaompokea. Ndio maana Yohana alimwangalia toka mbali kwamba huyu jamani mwanakondoo wa Mungu. Kilichomleta huku ni kuchinjwa, kilichomleta huku ni kuteseka, kilichomleta huku ni kuanzisha agano jipya. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye umepata neema ya kunisikiliza, usije ukawaza mbali sana na damu ya Yesu. Hakuna msaada zaidi ya damu ya Yesu. Hakuna msaada, yani huwezi enda popote, huwezi kuingia mbinguni bila utakaso huu wa damu ya Yesu. Huwezi kuingia mbinguni bila kuingia agano na Yesu Kristo. Huwezi kuingia, na Biblia inasema Yesu Kristo ameanzisha kitabu chake cha uzima wa milele. Ili anayetakaswa na hiyo damu na anayeingizwa katika ile agano anaingizwa humo. Zamani nimekwisha kuambia namna walivyokuwa wanatumia damu za ng'ombe na mbuzi, walivyokuwa wanatumia damu za namna yote ile kufanya makuhani, kuwatakasa akina Haruni na kufanya vitu vyote. Lakini sasa hivi ndugu yangu, haya mambo hayapo tena na huna namna, huna pa kukimbilia. Huna pa kukimbilia. Lazima uweke imani kwenye damu ya Yesu. Ndio maana kwenye Warumi anasema tunapata haki kwa kuweka imani katika damu yake, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa kuamini damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Mungu, ni mwanakondoo aliyekuja kuchinjwa ili Mungu apate damu yake mwenyewe, na damu yake mwenyewe ambayo itaweka agano na itatakasa wanadamu. Mungu alikuwa anawapenda wanadamu na alikuwa na nia njema na wanadamu. Ila Adamu baada ya kumsikiza shetani ndipo aliharibu ile nia njema ya Mungu. Mungu alikuwa na nia thabiti ya kuishi na wanadamu, ndio maana ameamua kutafuta tena wanadamu ili akaishi na sisi. Kwa hiyo ninachokuomba wewe ambaye umesikiliza maneno haya, weka imani kwa damu ya Yesu. Ndiyo inaweza kukupa haki, ndio inaweza ikakufanya kuwa msafi, ndio inaweza ikakufanya uwe kuhani kwa Mungu, ndio inaweza ikakufanya ufanye kila kitu. Ndio damu inayokununua. Na ukishanunuliwa kutoka kwa shetani ukaja kwa Kristo, shetani anakuwa hana mamlaka tena na wewe. Hana mamlaka tena na wewe. Yaani inamaanisha ni kwamba wewe ulikuwa mtumwa wa shetani. Shetani alikuwa anakudai. Kama shetani alikuwa anakudai, ulitakiwa uendelee kumtumikia. Lakini Yesu alipokuja, alilipa deni. Shetani alikuwa anakudai na anakutumikisha kwa sababu ya dhambi ulizonazo. Yesu Kristo anapokuja kwa damu yake, akikubali tu kumpokea Kristo, Yesu Kristo anakununua wewe, kukutoa kwa shetani, anakufanya wewe kuwa mali yake. Kwa hiyo yeye ndiye anakuwa anakucontrol, yeye ndiye anakuwa anakuongoza, yeye ndiye anakuwa anaweza kufanyia chochote anachotaka. Maana tunasema unampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Analipa gharama ya dhambi, analipa kile chochote ambacho ulikuwa unadaiwa na Ibilisi, alafu anakumiliki yeye. Akisha kumiliki yeye ndiye anayekuongoza, ndiye anayekufanyia kila kitu, ndiye anayekuwa controller wako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukakubali kumpokea huyu Bwana. Ni muhimu sana na ni kwa faida yako. Ni muhimu sana kwa sababu atalipa deni, na asingeweza kukuchukua bila kulipa deni, kwa sababu deni ndio ilikuwa inakutumikisha. Deni ya dhambi ilikuwa inafanya shetani akutumikishe. Lakini Yesu Kristo anapokwisha lipa hii damu, hakuna anaweza kutoa, otherwise na yeye akubali kutoa damu, jambo ambalo haliwezekani. Hata akitoa damu hawezi kutoa damu takatifu kama ya Yesu. Huyo ndiye Yesu, huyo ndiye tunayemuita Bwana. Na tunaposema asifiwe, tunajua kwa nini tunasema asifiwe. Tunaposema sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunaposema sisi na Yesu hatutengwi, tunajua kazi aliyofanya Yesu na tunajua ni namna gani kazi hii inafanyika. Ndugu yangu, damu ya Yesu haikuwa ya mchezo, na ndio iliyokuwa imemleta huku duniani. Ndio maana nimekwambia Yohana anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Kwa hiyo kitu ambacho unaweza ukakifanya, kama utakuwa na swali zaidi au unataka kuwasiliana na sisi, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba yangu ya 0766588402. Unaweza ukanipigia kama utakuwa na maswali ya kuweza kuniuliza. Namba yangu ni 0766588402. Lakini video shooter wangu ambaye ananishuti hapa, yu anapatikana maeneo ya Mwanjelwa Sido. Yeye ni wakala wa M-Pesa na Tigo Pesa, anauza simu original, anauza na vifaa vya simu, anauza charger, memory card, flash na original. Vyote ni original. Kwa hiyo tunachokifanya katika chaneli yetu ni kukujulisha habari za Mungu. Hatuna habari nyingine, ni kujulisha habari za Mungu, na nakuomba usubscribe kwenye hii channel ili hapo ndipo tunaanza. Tutakapokuwa tunarusha vipindi vyote vya ibada zote uweze kujifunza zaidi na zaidi. Naomba niombe kwa ajili yako kwa muda huu mfupi, alafu tumalizie kipindi chetu. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amesikiliza maneno yako haya. Naomba nguvu ya Roho wako Mtakatifu ingie ndani yake, ikamshuhudie juu ya habari ya haki, ikamshuhudie juu ya habari ya hukumu, ikamshuhudie juu ya habari ya dhambi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, nakuomba ingia kwenye maisha yake, badilisha fikra zake, tiisha fikra zake, tiisha mawazo, tiisha kila kitu chake chini yako Yesu Kristo. Ninaomba damu yako ya thamani ikamtakase kwa nguvu zako, ikamtakase kwa neema yako. Na wewe ambaye uko hapo unatazama, kama unataka kumpokea Yesu Kristo sasa hivi, unaweza ukafuatisha haya maneno. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Toka siku ya leo naiamini damu yako iliyomwagika msalabani. Naomba unisamee, naomba unitakase kwa damu yako, niweze kuingia patakatifu, uniingize kwenye agano lako, unifanye kuhani, unifanye mtoto wako. Nitakase e Yesu Kristo, nitakase dhambi zangu zote, niandike mimi kwenye kitabu chako cha uzima. E Bwana Yesu, naomba unipokee leo. Ninaamini damu yako inaleta utakaso. Ninaamini damu yako inaleta haki. Wewe uliyeshinda mauti, naomba uingie ndani yangu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mtu. Asante kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Naomba endelea kumfundisha, mpe neema ya kuendelea kufuatilia vipindi vyote ambavyo nitaendelea kuviweka katika chaneli hii. Bwana Yesu, nakuomba ongoza, ongoza, ongoza maisha ya kila mmoja. Fanya kila kitu kiwe baraka na kila kitu kiwe chema kwake. Asante kwa uaminifu wake, kwa kuwa wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye uwezo, na wewe ndiye kila kitu. Jina lako litukuzwe milele. Naomba uendelee kufundisha kila mmoja Yesu Kristo. Najua nimefundisha chini ya kiwango, lakini Roho Mtakatifu anaweza kumfundisha mtu huyu zaidi ya kiwango hiki kwa uwezo na kwa rehema zako. Na kabidhi kila kitu kwenye mikono yako uliyodai. Kama vile ulivyopewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, basi niongoze mimi na huyu ambaye anaangalia kazi hii, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Karibu uwe pamoja na sisi katika darasa hili. Mawasiliano yetu tumekupa, unaweza ukatutafuta kwa ajili ya chochote ambacho ungehitaji tufanye pamoja na wewe. Yesu akubariki. Bwana Yesu awe pamoja na wewe. Bwana Yesu akupe neema ya kufuatia vipindi vingine, vingine na vingine na vingine. Amen.